Ule mpira kadhalilishwa sana na bwana mdogo Shehane Hamisi, anafunga bao zuri sana na ni bao ambalo pengine likawafanya Simba wapagawe, kwa sababu iliwafanya Simba warudi tena kuanza kutafuta bao la pili na matukio mengine mengi yakawepo. Bao la pili Simba walipata kupitia kwa Rushine Dirok, mkwaju wa penalti mara baada ya Ismail Ture kusukuma ndani ya box. Mwamuzi aliona kabla hata kwenda kwenye FVS, mwamuzi alipuliza kipenga, lakini wachezaji wa Singida wakampressurize mwamuzi, nenda kwenye video support, so mwamuzi akakimbia kule. Baadaye Simba wakaamuriwa wakapata tuta. Penalti akakabidhiwa kama kawaida, penalty killer mwamba huyo anaitwa Rushine Dirok. Rushine akapiga vizuri kama kawaida yake kwa utulivu wa hali ya juu, akamwacha Metacha Mnata akilala, hajui pa kuelekea ni wapi. Goli hilo linakuwa ni goli la pili kwa Simba Sports Club kupitia kwa Rushine Direk. Tukio ambalo limewasikitisha na bado linatafuna sana Simba ni tukio la Anthony Mligo kuonyeshwa kadi nyekundu. Ni kadi nyekundu ya tatu kwa Simba. Simba sasa hii FVS kama vile imekuja kwa ajili ya kuwatesa wao. Kama hawatakuwa makini, Simba wataendelea kukosa nyota wao muhimu. Faulu hizi za kizembe, faulu hizi za ambazo pengine zinaleta madhara ni mbaya sana. Tayari mwamuzi alishaamuru mechi ikawa inaendelea. Anthony Mligo anampiga mtu kiatu na anamkanyaga mtu akiwa ana mpira, yeye hajapata huo mpira kabisa, amemkanyaga kwenye kisigino pale. Mpira FVS mara baada ya muda kupita, video supports, anaitwa mwamuzi kwenda kuchungulia tukio, anakutwa amefanya makosa na anaadhibiwa kadi nyekundu ambayo kwangu ilikuwa ni clear, clear red card. So haikuwa na doubt yoyote, haikuwa na kelele zozote, ni kadi halali kabisa. Lakini unajiuliza maswali, kadi nyekundu ya tatu kwa Simba. Wanapata kadi ya kwanza mechi dhidi ya Kagera Sugar, David Kabeta Duchu. Kadi ya pili dhidi ya Pamba Jiji, wanatipili Ndanda, Ibrahim Jabir alimpiga mtu kiwiko. Leo kadi ya tatu. It's look so bad. It's not looking good. Yani it's not looking good. Haifai kabisa. Haitafaa kabisa. Yani Simba, they need to be very much careful. Hii FVS itawaharibia sana. FVS itawaharibia sana. Mechi tatu. Alafu mechi zote ngumu ngumu tu. Walau kidogo Kagera Sugar, mechi dhidi ya Pamba Jiji ilikuwa ni mechi tough. Yaani katika nchi hii, ligi yetu, kuna timu tatu ambazo hizo timu tatu ziko kwa ajili za kuhakikisha Simba anadhoofika. Dodoma Jiji, Pamba Jiji na Singida Black Stars. Hizo ni timu tatu ambazo Simba wanashindaga kwa mbinde, na hizo timu zinawekewa bonus sana, na tunajua hizo timu zinapewa nguvu na support ya kutosha ili Simba aumie. Lakini wachezaji wanafanya utoto. Imagine Jabara alimpiga mtu kiwiko eneo ambalo hakupaswa kufanya vile, alipaswa kusimama na kutulia, yani hakuwa na papara yoyote. Leo Mligo maskini ya Mungu, unaweza kusema ni bahati mbaya, lakini wachezaji wa Simba wanapaswa kuandaliwa kisaikolojia. Hii FVS itawatesa sana. Kadi nyekundu ya tatu kwenye rekodi na kwenye historia, ndio timu pekee ambayo imepigwa kadi nyingi zaidi in a row. Imagine mechi ya kwanza nyekundu, mechi ya pili nyekundu, mechi ya tatu nyekundu. Wachezaji wanakosa mechi tatu tatu. Mechi tatu tatu wachezaji wanakosa. Alafu wachezaji wote muhimu. Kwa hiyo hapa wakati mgumu sana. Upande wa kushoto angalia kwa Simba. Kibabage aliumia, sio? Halafu Duchu leo upande wa kulia amekula umeme. Leo huyu Anthony Mligo amekula umeme, Kibabage ameumia hayupo. Kwa hiyo upande wa kushoto kwa Simba hakuna mchezaji ambaye anaweza kucheza natural position hiyo. Unaelewa eh? Kwa nini? Kwa sababu ni maeneo ambayo wote wameadhibiwa, mwingine ameumia, mwingine ameadhibiwa. Kibabage ameumia, lakini Anthony Mligo ameadhibiwa kadi nyekundu. Kwa hiyo hapo kuna mtihani. Upande wa kulia Shomari Kapombe aliumia, Duchu amekula umeme, aliyekuwa anapiga kampani ni mamba anaitwa Nathaniel Chilambo, na Chilambo yeye anaonekana yuko fit, anaweza kucheza miguu yote, akacheza kushoto, akacheza kulia. Kwa hiyo kwa upande wa Simba sasa, mechi zinazofuata wanapaswa wamchezeshe mchezaji mwingine kulia ambaye sio eneo lake. Nani ambaye anaweza akafiti maeneo hayo? Hapo sasa ndio kocha anabidi aanze kuumiza kichwa, aone nani ambaye winga gani ambaye anaweza akashushwa chini kwenda kucheza kama fullback ya kulia mpaka pale Anthony Mligo aweze kurejea katika eneo lake la kushoto. Kushoto ndo anatafutwa mtu kwa sababu kulia tayari Nathaniel Chilambo yupo. Okay, Chilambo anaweza kucheza vizuri pia upande wa nini? Upande wa kulia. Kwa hiyo kocha anaweza akaangalia akafanya tactical switch. Nani anaweza kucheza upande ule wa Anthony Mligo Kibabage kabla hajapona.
So kwa Simba anapitia mambo mengi magumu sana kwa sasa, kadi nyekundu zimekithiri na FVS imekuja. Kama watakuwa makini watasema imekuja kwa ajili ya kuwaumiza wao. Good luck kwa Simba ni kushinda. Wamepata kadi nyekundu mfululizo lakini bado wameshinda. So hapo lazima utawapongeza. Wana kikosi kizuri, fighting spirit, wachezaji wanajituma sana na wachezaji wameshajua namna ambavyo wanapaswa kushinda mechi zao ili wachukue ubingwa. Na ili uchukue ubingwa nchi hii, Simba Sports Club wanapaswa kumfunga Singida. Singida ni moja ya timu ambayo imekuwa ikiwaharibia sana Simba. Kwa hiyo lazima umfunge Singida mapema mapema ili hesabu zako zikae vizuri. Ili unapocheza na Yanga na Azam uwe umeshamalizana na hawa katika raundi ya kwanza. Raundi ya pili watakuja nyumbani, sio ugenini. Ugenini huko unapasua wote hawa wagumu wagumu ambao huwa wanawasumbua Simba. So kudos kwa Simba, lakini they must looking forward kuhusiana na hizi kadi ambazo wanazipata zitawaletea shida sana. Kudos kwa Simba, ameshinda leo, wana alama 9 wako pale juu kileleni, wanatamba zao, lakini matukio yamekuwa mengi sana ambayo yanashangaza na kustaajabisha kuhusiana na FVS Video Supports. Kama iko kwa ajili ya Simba maybe tutajua uko mbele ya safari, lakini je, wachezaji wa Simba na wao wanafanya vizuri? Leo mwamuzi ka play fair, fair sana. Siwezi kumlaumu, kadi nyekundu ilikuwa halali sana. Lakini je, viongozi wa Simba wanapaswa kukaa na wachezaji wao makini, wawaambie bana, haya mambo yanakuwa magumu sana. Huko mbele ya safari mambo yataharibika kabisa, kwa sababu mwisho wa siku ili uweze kuchukua ubingwa lazima uwe na squad iliyokamilika. Hizi nyekundu nyekundu hizi zitaletea shida, kwa sababu kuna siku mwingine ataumia, mwingine ndo umeme tena, unapoteza manpower, nguvu kazi inapotea hivi hivi, na nguvu kazi ikipotea unampa ubingwa kiurahisi mpinzani wako ambaye ni Young Africans, kwa sababu yeye hana mchezaji mwenye kadi nyekundu mpaka.